Na mtazamaji wa Gospel News, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Method Charles na leo tupo na Apostle Elisha Mashauri, moja ya wachungaji ambao wametoka kwenye UMC, wametoka kwenye uimbaji huko mpaka kuja kwenye uaposto. Sasa mimi nitamani sana kuweza kufahamu kutoka kwake kilichonisukuma mpaka afike hapa au nimuite aje kwenye exclusive interview, ni kufahamu kama ataachana na UMC au ataendelea tu na UMC wakati yeye ni apostle. Tutafahamu mengi sana kutoka kwake. Anaitwa Mchungaji Elisha Mashauri. Mimi naitwa Method Charles, karibu sana. Okay, karibu sana Apostle.
Asante sana Method Charles.
Karibu, karibu sana sana. Hebu jitambulishe kwanza.
Ya kama vile ambavyo mmesikia mpenzi mtazamaji, naitwa Apostle Elisha Mashauri, lakini wengi wanaita Apostle Mashauri. Hapo nyuma wengi walifahamu kama MC Mashauri, lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo ni hivyo amekuja hivyo, lakini right now Mungu sasa ametusogeza tena katika kuongeza nani nyingine. Kwa hiyo tupo kwenye utumishi shambani mwa Bwana.
Okay. Nachukua statement yako hiyo ulioishia nayo kwamba upo kwenye utumishi. Kwa hiyo unataka kutuambia sasa hivi ni mchungaji, unachunga kanisa gani?
Yeah, of course, sasa hivi ni mchungaji, nachunga kanisa linaitwa Msalabani pa Yesu. Yeah.
Na hii huduma yako ya kuchunga kanisa ilianza lini? Maana mwaka jana tulikuwa wote, hizo taarifa tulikuwa hatunazo. Tumekuja kuzipata tu mwanzoni mwa mwaka huu. Hii imekuwaje?
Siku zote kuku anapokuwa ameatamia mayai, huwezi ukayaona. Utamwona tu akitoka mnajumuika hapo nje, lakini yuko na mayai kayaacha ndani. Sasa ya kuangua utashangaa vifaranga vinatembea. So naweza nikakupa mfano huo kwamba tulikuwa kweli last year tuko pamoja kwenye matukio mbalimbali, shughuli mbalimbali tunafanya, lakini maono na maombi ya kuombea kile Mungu amekiweka ndani yangu yalikuwa yakiendelea, na nilikuwa naendelea kumuuliza Mungu kwamba naelekea wapi, nafanyaje. Kwa nilikuwa nikipata mwongozo wa kimungu kwa ajili ya kazi yake.
Sawa, wazo la kuwa na huduma uliwaza kwa muda gani au uliwaza ilikuwa lini?
Mungu ameniita muda kidogo, lakini nimekuwa nikisita kuingia kwenye utumishi, lakini pia nikijaribu kumwekea Mungu condition za kwangu. Lakini tangu mwaka 2014, tangu 2014 Mungu alianza kunisemesha kwa namna mbalimbali, kwa sauti mbalimbali. Nilikuwa nikielewa kabisa, lakini natulia na najaribu kuweka vitu ambavyo nilikuwa naviwaza mimi kwamba nataka nifanye hivi kwanza, Mungu nifanyie hivi kwanza. Lakini sasa imeenda imeenda. Sasa unajua Mungu anapotaka yeye ni yeye anataka. So hawezi Mungu akafuata unachotaka wewe. Kwa hiyo yeye anachotaka yeye ndicho unapaswa kufuata. Kwa hiyo end of the day ikabidi sasa imefika sasa last year 2019, msukumo na vitu fulani Mungu akaviondoa ndani yangu, akaviuaua vitu fulani ndani yangu na akaniachilia msukumo mkubwa na kufocus kwa ajili ya kazi yake. Ndiposa mwaka huu mwezi wa pili 2020 nikafanya mkutano kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kufungua kazi ya Mungu.
Na mpaka sasa hivi huduma yako sasa inaendeleaje baada ya ufunguzi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu na huduma ina just one month tunavyozungumza sasa, imemaliza mwezi mmoja, kwa tulianza kuabudu tarehe 1 mwezi wa 3 na tunavyozungumza ni tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo ina mwezi mmoja. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anaonekana, watu ambao aliwakusudia tuanze nao wapo, lakini bado Mungu anaendelea kuwaongeza watu kwa namna mbalimbali.
Exclusive interview tupo na Apostle Elisha Mashauri. Yeye awali alikuwa ni MC na alikuwa vile vile ni mwimbaji. Sasa leo amekuja kitofauti, ni Apostle, na kikubwa zaidi ambacho mimi kilinivutia nikabidi nimuite kwenye exclusive interview tuweze kufahamu mengi sana kutoka kwake. Na kusema za ukweli kumekuwepo na changamoto nyingi sana katika huduma au pale mtumishi yoyote yule anapoanzisha huduma. Moja changamoto kubwa ni uwepo wa huduma mbalimbali ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Kuna ongezeko kubwa sana la makanisa mengi mno. Lakini yeye kwa upande wake amewezaje kuweza kupambana na hii changamoto?
Ni kweli kuna changamoto kubwa katika kizazi hiki sasa, na ni vile kwa sababu ni wito. Unajua unapokuwa umeitwa huwezi kujua watu wanafikiria nini, Huwezi kujua watu wanawaza nini kwenye mawazo ya watu, huwezi ukajua. Kuna wengine ambao wanafikiria kama vile ambavyo wamewahi kuona mahali fulani au wamewahi kusikia mahali fulani, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuingia kwenye utumishi ama kwenye huduma, lakini wengine focus yao sio kusaidia watu, wengine focus yao ni kupata hela. Kwa lugha rahisi wanaitwa wapigaji. Kwa hiyo hiyo huwezi kuzuia kwenye mawazo ya watu kabisa. Watu wanawaza mambo mengi, watawaza mambo mengi, lakini mimi kama mimi ninaangalia Mungu anataka nini. Mungu ameniita, nasikia wito, nasikia kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi sitaangalia watu wanaongea nini, nitaangalia kile cha Mungu, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji.
Kuna kauli gani ambayo umewahi kuisikia kwa watu juu ya huduma yako ambayo umeianzisha ambayo huwa inakuumiza mpaka sasa hivi?
Bado ni mapema sana, bado ni mapema sana. Siwezi kusema kwamba nimesikia hiki wala kile, no, ila najua kwenye mawazo ya watu wanao mengi wanayowaza, unaona. Kwa hiyo maadui hawakosekani kwenye kazi ya Mungu, lakini sasa ni mapema mno kuambia kwamba nimesikia hiki kimeniumiza, nimesikia hiki. No, sijasikia chochote. Mimi niko zaidi, unajua bado sijakuwa na kusanyiko kubwa la watu. Najua mpaka ufike mahali watu waanze kusema, watakapoona population ya watu imekuwa kubwa, hapo ndio utaanza kusikia maneno ya watu wengi. But kwa sasa hivi watu ambao niko nao sio wengi, watu almost 20 30, ni watu wachache sana ambao huwezi ukasikia minong'ono ya watu wanaanza kusema.
Tunafahamu ya kwamba wapo baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamelelewa na mtumishi fulani labda pengine, au wanaita baba wa kiroho ametoka huko. Ukimuuliza mtumishi fulani ametoka wapi, labda mimi nimezaliwa Korola ndo babangu wa kiroho, umeelewa? Na kuna wengine Mwamposa labda babangu wa kiroho. Sasa wewe kwako ikoje?
Kweli kabisa, watu wanakuwa lazima mtu awe na source mahali ametokea. Mimi kwanza kabisa mtu ambaye niongoza sala ya toba, aliyeniombea sala ya toba kuokoka mimi ni mzee Zakari Kakobe, Askofu Kakobe wa makanisa ya Bible Fellowship Mwenge pale Dar es Salaam, miaka ya nyuma. Lakini baada ya hapo nilitoka, sikuwa Bible Fellowship, niliingia kanisa la EAGT, Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Nimelelewa kule kwa miaka mingi sana, nimekuwa kule na maadili mengi. Nilikuwa na mchungaji baba yangu anaitwa, kwa sasa ni marehemu, anaitwa Ezekiel Masalu, ambaye alikuwa Mbauda, kanisa la EAGT Mbauda. Kwa nimelelewa pale kwa muda mrefu sana. Baada ya kufariki ilipita muda, basi Mungu alinipeleka mahali pengine tena. Nilitoka sasa EAGT nimekutana na mtumishi wa Mungu, Nabii Utukufu kwa Bwana, ambaye tumefanya naye kazi kwa muda wa takriban miaka 4. Na nilimwambia kwamba mimi niko na wito, lakini kwa sababu Mungu amenileta hapa sasa, acha tu kwa muda ambao tutakuwa pamoja, lakini wakati utakapofika wa wito wangu nitaenda. Kwa hiyo nimekuwa mpaka sasa naenda kufungua, nilikuwa nikitumika na Nabii Utukufu kwa Bwana, lakini nina wito wa kwangu mwenyewe.
Changamoto kubwa sana nyingine ambayo inatajwa katika huduma mbalimbali hivi sasa ni kuhusiana na watu kumwamini mtumishi na si kumwamini Mungu mwenyewe. Hii kwako wewe inakuwaje kwa washirika wako?
Wimbi hili nafikiri linakuwa linasababishwa na watumishi ambao pengine hawajaitwa, wanatafuta title za kwao. Lakini Biblia inatuambia tukimwinua Kristo juu atawavuta wote kwake. Sasa imepelekea sasa watu leo hii hawataki sijajua shida iko wapi sana sana, lakini mimi niseme hivi kwa upande wangu mimi, vile ambavyo Mungu ameniita, nataka kuwaelekeza watu kumwabudu Mungu kwanza, na nataka niwafundishe kwamba Mungu ndio kila kitu kwao. Unaona, hata kama mimi sitakuwepo, lakini watu wamjue Mungu wa kweli na wamwabudu yeye. Leo makanisani, makanisa mengi, ni makanisa machache sana watu wanaabudu Mungu. Watanisamee watu kwa kusema hivyo, lakini huo ndio ukweli kwamba makanisa mengi leo hawafanyi ibada, hawaabudu Mungu. Kiini cha ibada ukitaka kukitafuta, we ni mwandishi wa habari, fanya research kwenye makanisa mbalimbali, hautakuta ile kiini cha ibada kabisa ambacho Mungu anakitarajia sasa kwamba ni saa ya watu kuabudu Mungu, haimo makanisani. Utakuta kuna neno kuhubiriwa, kuna kuimba, utakuta kuna kufunguliwa, uponyaji, kuombewa na maombi.
Ukiangalia kwenye package hiyo bado ukuti ile main service ambayo sasa watu wanatakiwa wasujudie Mungu, waabudu Mungu. Na Mungu anachokitafuta ni anatafuta waabudu halisi. Mungu anataka watu ambao watamwabudu katika roho na kweli, wafundishwe kanisa kuabudu Mungu. Mungu kama atapata watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli, wakaanguka mbele za mfalme. Nataka nikwambie miujiza sio jambo la kutafuta. Yaani sio issue ya kwamba watu wataanza kutafuta miujiza. Katikati ya ibada Mungu ataponya watu. Katikati ya wanaoabudu wanainua jina la mkuu, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Katikati ya ibada Mungu ameshuka kwenye ibada. Nataka nikwambie hakuna mgonjwa ataondoka ana tatizo.
Wewe tayari umeshatembea kwenye makanisa mbalimbali na umefahamu changamoto, vile ambavyo vitu vinakosekana katika huduma hizo. Kwako wewe unaamini kitu gani katika huduma yako?
Mimi naamini kwamba naamini nguvu ya Mungu, namwamini Mungu, naamini katika ibada kwamba kama tutaabudu, kitu ambacho ni cha kipekee nikisema, ambacho pengine mtu akifika msalabani pa Yesu ni kwanza kuabudu Mungu, kuabudu. Sasa hatuna muda wa kutosha kuelezea namna kuabudu na kutoa mifano mbalimbali ya kuabudu, lakini nataka nikwambie kwamba kitu cha tofauti ni namna ya kumwabudu Mungu kwanza. Lazima watu niwafundishe kumwabudu kwanza Mungu, na Mungu atakapoabudiwa watu wenyewe wata experience kitu cha tofauti kupitia kuabudu Mungu.
Mbali na hivyo vitu vingine ambavyo umeweza kuvizungumza, unadhani kuna kitu gani ambacho kinakosekana katika makanisa ya leo?
Mbali na kuabudu, lakini pia nidhamu imekuwa, nidhamu ya Wakristo ni mbovu sana. Nidhamu yetu wa Kristo ni mbovu. Tunatakiwa tutoke mahali kwenye mazoea. Mungu wetu tumemzoelea sana na tumemfanya Mungu, yani kuna wakati tumemfanya Mungu ni wa kawaida kwenye maeneo mbalimbali, yani tunamfanya Mungu ni kama yani kitu cha kawaida sana, yani tumesymbolize, which is not right. Tunatakiwa kumheshimu Mungu na kumhofu Mungu kwa utakatifu, lakini pia kwa ibada. Mtu leo naambiwa ibada kwamba ni saa 3, lakini utakuta Mkristo anaingia ibadani saa 4, 4:30. Lakini angalia kwenda kazini kwa mwajiri wake, anaingia saa ngapi kazini? Yuko tayari kuamka saa 9 usiku awai asafiri, lakini siku ya ibada anaamka yani hajali kabisa kwamba Mungu ni wa muhimu kuliko hata mwajiri, kuliko hata kazi yangu. Sasa yani hapa nataka kufundisha watu kwamba let us, yani tumwabudu Mungu, acha tuwe na nidhamu kwa Mungu. Tukimpa Mungu nidhamu akastahili heshima yake, kwamba huyu Mungu akatazama hawa watu wangu wananiheshimu kweli kweli kwa muda wao, lakini pia kwa ibada wanaabudu, lakini pia kwa matoleo wananitolea. Unaona? Sasa kwa sababu ukiangalia hata matoleo watu leo ni mazoea tu, yani imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Mtu anatoa kama ni hela ambayo hata angeidondosha, anakupa, anampa Mungu shilingi 1000. Na anataka Mungu ambariki kwa baraka za mamilioni ya pesa. Kitu ambacho haviendani kabisa. Lazima tufundishe watu ukweli. Hata kama watu wengine wanaweza wakasema, oh, mtu kiwango alichonacho kama amefika yani kiwango cha mwisho, afanye kwa moyo ukarimu. Yani afanye kile kitu ambacho hata yeye mwenyewe. We leo mimi nikuombe hela, nikakuomba hela ukanipa shilingi 500. Yani 500, yani hata unanipa hiyo 500, yani ni kama tu umeidampo mahali fulani. Wewe kwenye akili yako kwanza hata uiwaze. Hata mimi uliyenipa the same same kwamba naweza nikasahau hata kama umenipa 500, unaona. Lakini kama nitakuomba hela Mashauri, una shida gani? Ukanipa labda 100,000. Mimi nisaidie tu msaada wote. Ukanipiga 100,000 pap. Unaona, kwanza wewe uliyetoa moyo wako unajua ni umemsaidia Mashauri. Lakini pia mimi mwenyewe Method amenipa 100,000 bwana. Nimemwomba tu akanipa 100,000. Nitakuwaza mara mbili mbili, uthamani wako kwangu unakuwa mkubwa zaidi.
But tunajua kwamba huduma yako kwanza bado ni changa. Ni njia gani ambazo unatakiwa kuzitumia sasa au unapanga kuzitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba unalitengeneza kuwa kubwa zaidi?
Mbinu ziko nyingi. Mimi nimesoma chuo cha Biblia, nilijifunza mambo mengi sana kwa chuo cha Biblia nchini Kenya. Niko na mbinu mbalimbali, lakini ni kati ya mbinu ambazo zingine zinatumika mara kwa mara: mikutano ya Injili, semina, mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia evangelism door to door, yani mtu kwa mtu, lakini pia nyumba kwa nyumba. Nataka kutengeneza watumishi wa Mungu ambao watakuwa very serious kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tunaongeza kusanyiko la watu, maana Mungu ni wa maongezeko na Mungu anataka watu wengi. Kila ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu kiwafikie watu wengi na wakielewe, ili tuweze kuhakikisha kwamba watu basi wanapanuka ufahamu na wanaongezeka maarifa na wanaweza kumwelewa Mungu kwa uzuri zaidi.
Kwenye swala la mapato kuna kitu ambacho umekizungumza hapo. Wewe unasimamia kipi katika swala zima la kumtolea Mungu sadaka kwa waumini wako?
Labda rudia swali, labda.
Unasimamia nini katika kuhakikisha kwamba hao ambao unawaongoza wewe wanakuwa wazuri katika swala zima la utoaji?
Ni mafundisho, ni kuwafundisha. Unajua kitu kikubwa ni kumfundisha mtu ukweli aelewe. Unajua kuna zile injili za kumlemba mtu lakini haumsaidii. Nataka kumfundisha mtu aelewe, amjue Mungu, lakini pia ipo mifano mingi kwenye Biblia namna ya utoaji, na ndicho kitu ambacho tunataka kuapply. Kila ambacho kwenye Biblia walifanya nini. Na sasa mtu msaidie, umweleze ukweli. Kama ataamua mwenyewe kutokuwa mtii, ni yeye mwenyewe, lakini mtu ambaye ataelewa na akawa mtii, lazima mabadiliko na kufanikiwa kutokea kimungu, kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho anachovuna. Huwezi ukapanda shilingi 500 ukavunia ukategemea kupata milioni 1. Umepanda 500. Kwa hiyo ni system tu fulani ya kumfundisha mtu, na mtu atafikiri kwamba huyu mtumishi ni kama amekuja kutafuta hela. Lakini ukweli ni kwamba principle ya Mungu ya kufanikiwa ni kutoa. Hamna shortcut, hamna kuombea. Mtu utamuombea sana, lakini kama kwenye eneo la kutoa ni mtu ambaye hana ufahamu, haelewi, atabakia kuombewa, nywele zitaisha kichwani akibandikwa mikono. Lakini atakapofunguliwa ufahamu akajua kwamba namtolea, simtolee mtumishi, sio namtolea Mashauri, kwamba namtolea Mungu, akaelewa hilo eneo vizuri na ufahamu wake na akili yake kamakinika kwamba namtolea Mungu, atamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Na mimi nitaomba kama kuhani ambaye Mungu amenipa madhabahu ya kuwabariki watu, nitatamka baraka na zitampata.
Msalabani pa Yesu ni moja ya jina ambalo umeweza kulitamka hapo, na tuseme ni huduma ya kwako ambayo unaiongoza, Msalabani pa Yesu. Kwa nini Msalabani pa Yesu?
Unaelewa tu, ukishasema Msalabani pa Yesu, hapo ndipo mambo yote yalimalizikia.
Kwa nini uliita huduma hiyo jina hilo?
Mungu alinipa mafunuo hayo baada ya kuwa naendelea kutafakari, Mungu umeniita, lakini ninaendaje? Naenda na madhabahu gani? Kwa sababu jina hilo ni jina ambalo limebeba madhabahu, na unapozungumzia msalabani pa Yesu unaelewa msalabani pa Yesu, Yesu ndo alimaliza mambo yote alipotamka imekwisha. Alitamka akiwa msalabani, baada ya tabu zote, baada ya mambo mapito mbalimbali, baada ya magumu mbalimbali ambayo alikuja kutufundisha na kutuelekeza. Sasa wakati akiwa msalabani, alipokuwa karibia kukata roho, akasema imekwisha, na aliposema ipo, akainamisha roho, akaisalimu roho, akakata roho. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ilitokea tu nilikuwa ni njia ashuke kuzimu akachukue funguo na mamlaka ili aweze kuliachia kanisa mamlaka na nguvu.
Utaachana na UMC au utaendelea nao licha kuwa sasa hivi ni apostle?
UMC ni kazi, UMC ni kazi, uimbaji ni huduma. Kwa hiyo sisemi kama nitauacha UMC moja kwa moja kwa sasa, ni sehemu yangu ya kazi ambayo pia apart from huduma ndiyo ambayo inanifanya nipate angalau ninapowaza maiki kwamba nahitaji maiki, basi nikienda kufanya kazi ya UMC nipate hela ya kununua maiki. Sasa hivi na uhitaji wa vitu vingi. Unajua huduma inapoanza inahitaji mambo mengi, inahitaji vitu vingi, inahitaji sasa unamwendea mtu unamwambia naomba ni support, lakini basi angalau na wewe una kitu ambacho ukipata unakiingiza kwenye huduma.
Tumalize, umefungua huduma tayari, huduma yako inaitwa Msalabani pa Yesu. Una kitu gani cha kumwambia mdau ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Habari Maalum Media Channel?
Mdau ambao unanitazama kupitia Habari Maalum Media, ni support yako. Mimi sisiti, maana sina mtu yote ambaye namtegemea ila Mungu, ila watu, yule ambaye kama rafiki, kama ndugu, kama mtu ambaye anaelewa utumishi, basi we nishike mkono kwa chochote ambacho pengine utasikia kufanya. Hapo tunapoabudia tuna eneo la wazi, tuna mahema tu ambayo tumeweka pale. Kwa hiyo ni kuombe tu ambaye unatutazama, unanitazama sasa, ukiguswa kwa namna yoyote, mimi Mungu ameniita, ukiguswa chochote Unaweza ukatushika mkono, ukatusapoti, ukaamua kuleta kitu, ukaamua kuleta nguzo, ukaamua kuleta mabati, ukaamua kuleta mbao, ukaamua kuleta misumari, chochote ambacho utasikia ndani yako kukifanya kwa ajili ya huduma hii ya Msalabani pa Yesu. Najua na nina imani kwamba ukifanya hicho utakuwa umepanda mbegu kwenye udongo mzuri, utavuna very soon, sio muda mrefu. Kanisa linapatikana kwa Morombo. Panda magari ya kwa Morombo kama unatokea Arusha mjini, na mwambie dereva ama kondakta ufike mwisho wa rami. Ukifika mwisho wa rami, kuna njia tu, ukiuliza mitaa ile kuna kanisa jipya, wanaweza wakakuelekeza. Na ukifika maeneo yale kuna njia imeandikwa The Masalemas, unaona kibao, kuna njia ingia, alafu hatua chache mbele kata kulia utaona kuna mahema, kama yatakuwa bado yako mahema, lakini kama utakuta jengo, uliza tu kanisa ambalo liko hapa jipya la Msalabani pa Yesu, watakuonyesha. Kwa hiyo karibu mahali hapo. Kila siku ya Jumapili tuna ibada ambazo zinaanza majira ya saa 3:30 mpaka majira ya saa 7. Kadri Bwana anavyotupa neema tunakuwa tunamaliza ibada. Na katikati ya wiki wakati tuna maombi Jumanne, Alhamisi, na hizo siku ndio zinakuwa za maombi, na Jumamosi wakati mwingine. Lakini wakati mwingine tunakuwa na masemi, tutakuwa tukifanya semina siku ambazo kadri zinazokuja, kuna vitu mbalimbali ambavyo Mungu anaendelea kunisemesha kwa ajili ya kuvipanga, kuviweka kwenye utaratibu. Shukuru sana Method Charles kwa ajili ya kipindi hiki, lakini pia mpiga picha ambaye yuko nyuma ya kamera haonekani na anafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Lakini staff crew nzima ya habari maalum, Mungu awabariki mno. Namba zangu za simu ambazo pengine ukihitaji kunisupport, ukihitaji maombezi, ukihitaji ushauri, ukihitaji labda kunishauri pia, ukihitaji jambo lolote tuweze kuongea, unaweza ukanipata kwa namba ya 0766 92 22 28. Narudia tena, Vodacom ya 0766 92 22 28 ama Tigo ya 0712 68 60 10. Tigo ya 0712 68 60 10. Utakuwa umenipata Apostle Mashauri au Pastor Mashauri, vyovyote vile ambavyo utajisikia vizuri kuandika na tutawasiliana. Karibu sana Msalabani pa Yesu, tunakupenda. Kwetu upendo ni kitu cha thamani, yani binadamu ni wa thamani sana. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni upendo kwa kila mtu. Tunampenda kila mtu bila kujali jinsi yake, bila kujali ana hali gani, bila kujali taifa lake, kabila lake. We much love you, kwa sababu Yesu ndivyo alivyotuagiza.
Na mtazamaji wa Gospel Media, leo ilikuwa ni exclusive interview na Apostle Elisha Mashauri ambaye yeye awali alikuwa ni MC, lakini vile vile alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na hapo umemsikia amesema yeye MC ni kama kazi yake, kwa hiyo ataendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utamhitaji unaweza ukacheki naye. Mimi naitwa Method Charles, nikushukuru sana. Usisahau kusubscribe baada ya kuweza kuitazama full interview kwenye exclusive interview.